Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Rabbuna Allahul ilahu wahidun jalla alahu laysa min rabbi siwahu la ma'budan bihaqqin illahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu wapenzi watazamaji wa Aqsa Online TV, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alipambana akapigana kwa hali na mali kuhakikisha Uislamu unatufikia leo hii. Ama mtume ambaye kama alivyomzungumza al-Imamu Shafi'i rahimahullah, jaa alhabibu ila alwujudi yatima walkaunu fi darbi dhalami saqima, mpaka mwisho wa abiati hizi. Amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu wa dunia, mtume akiwa ni yatima. Mtume anazaliwa hana baba, anafikisha miaka 4 mama yake anakufa, anakuwa hali ya kuwa ni yatima mpaka kufika umri ambao Allah anamkabidhi utume, akatangaza neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo yake giza likaondoka, nuru ikaingia, watu wakaijua sheria ya Kiislamu. Huyo ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban. Baada ya mwezi wa Shaaban unakuja mwezi wa Ramadhani. Nini tufanye? Tujiandae vipi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naomba kwa muda mchache, kwa dakika chache tuwe pamoja ili tuweze kutambua nini ambacho tunatakiwa kukiandaa kwa ajili ya Ramadhani, na Ramadhani inapofika nini tuendelee nacho ili saumu zetu ziweze kukubalika na ili ibada zetu ziweze kuwa vizuri. Ndugu yangu, kila kitu huwa kinakuwa kina maandalizi. Ukitaka kusafiri lazima uanze maandalizi ya safari yako. Ukitaka kujenga lazima uanze maandalizi ya ujenzi wako. Ukitaka kufua lazima uanze maandalizi kwa ajili ya kufua. Kila kitu ambacho unakifanya, kila kitu unachotegemea kukifanya, unachotegemea kuwa nacho, lazima uwe na maandalizi ya kukabiliana na kitu hicho. Mbele yetu tuna mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, mwezi ambao ndani yake watu husamehewa madhambi, mwezi ambao ndani yake watu hupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nini tufanye ili tuweze kufika katika mwezi huu kwa salama na amani? Likulli shay'in isti'dad, kila kitu kina maandalizi yake. Ndugu yangu, maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja anatakiwa aiandae nafsi yake kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale machafu, kwa yale madhambi aliyoyafanya, kwa makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni jambo la kwanza, kila mmoja aiandae nafsi yake na atubie kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini atubie kweli kweli, hata atakapoisha Ramadhani asiendelee na yale machafu. Ndugu yangu, madhambi ni sababu ya kutokukubalika ibada. Madhambi ni sababu ya kutokubalika ibada. Kwa nini? Unapokuwa na madhambi ambayo yamevuka mipaka, hata ibada zako unapozifanya unakuwa hujiamini na huzifanyi ibada kwa uadilifu na kwa umakini ambao unahitajika, kwa sababu ya machafu na madhambi ambayo uko nayo. Ili uiendee kwa usalama ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usikate tamaa kwa machafu ambayo umeyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema, liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wamefanyia israfu nafsi zao, Wamefanya dhambi kupita kiasi, kiasi ambacho mpaka wao sasa wanashindwa kujiamini kwamba Allah atawasamehe dhambi zao. Waambiwe wasikate tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Hilo moja. Lakini pili ni hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuhadithia kwamba yuko bwana mmoja aliua watu 99. Huyu bwana alipoua watu 99, akaenda katika moja wa watambuzi wa dini, mashekhe wa wakati huo, akaenda kumwomba ushauri nini afanye ili arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, shekhe, mimi nimeua watu 99, nahitaji kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini nifanye ili Allah anisamehe? Yule shekhe akamwambia, umeua watu 99, kwa Allah huna chochote. Yule bwana akammalizia shekhe, shekhe akawa ni mtu wa 100 katika watu 99 ambao wameuliwa na huyu bwana. Yule bwana akamtafuta shekhe mwingine ama mtaalamu mwingine wa dini kumuuliza, bwana, nimeua watu 100, nahitaji kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini nifanye? Yule shekhe akamwambia, tubu kwa Allah, kwani Allah ni mwingi wa rehma, Allah ni mwingi wa kusamehe, atakusamehe dhambi zako. Yule bwana akatubia, kisha akaambiwa ahame mji. Wakati anahama mji kufika mpakani, yule bwana akawa amefariki. Baada ya kufariki, yametokea alotokea, akawa ameingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usikate tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutubia kwa Allah kwa madhambi yote ambayo tumeyafanya, kutubu toba ya kweli kweli. Tusitubie zile toba za kinafiki ya kwamba ikifika Shaabani pengine 28, 29, watu wa kazini wakishazini wanasema wenyewe wanavunja jungu kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni madhambi makubwa ambayo utakwenda kuyajutia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili usilifanye, bali tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kutubia, na iwe toba hiyo ndiyo sababu ya mabadiliko yako mpaka mwisho wa maisha yako katika mgongo huu wa ardhi. Namba mbili katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiandaa na kujiweka sawa na kujitahidi katika kuisoma Qur'ani tukufu kila siku, kila dakika, kila saa, kila wakati ambao wewe unakuwa na fursa, basi chukua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma walau peji moja, soma walau aya 5, soma walau aya moja kulingana na nafasi yako na uwezo wako katika usomaji wa Qur'ani. Wengi wetu tunasubiria mpaka Ramadhani ifike ndio tuisome Qur'ani, na pengine Ramadhani inapofika tunakuwa ni wazito kwenye kuisoma Qur'ani. Wengine pengine hatuzioni vizuri herufi, tunapata ule uvivu wa kusoma Qur'ani. Lakini tukafanya maandalizi ya kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaabani, tangu unaanza mpaka unaisha, ukajitahidi ukawa umemaliza mashafu mara moja, umemaliza mashafu mara mbili, ama uwezo wako ni juzu moja, juzu ile umeimaliza, ukafanya jitihada ya kufundishwa juzu ya pili kwenda kwa walimu mbalimbali. Hii itakusaidia hata inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa unasoma Qur'ani. Ndugu yangu, ndani ya mwezi huu wa Shaaban tunapata malipo makubwa sana, lakini pia tufahamu ndani ya mwezi huu wa Shaaban amali zetu hupandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndio maana tunaambiwa ndani ya mwezi wa Shaaban tujitahidi kufanya kheri nyingi, lakini pia tujitahidi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuna malipo makubwa sana. Lakini si Shaabani tu, hata mwezi wa Ramadhani ambao tunauendea tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa wingi ili tupate malipo makubwa zaidi, na tufanye ibadati nyingi ili tupate malipo makubwa zaidi. Kuna makosa ambayo tunayafanya na makosa hayo yanapelekea kuharibu saumu zetu. Wengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona ndio mwezi wa kuangalia season, tunaona ndio mwezi wa kucheza karata, tunaona ndio mwezi wa kucheza game, tunaona ndio mwezi wa kufanya mambo mbalimbali ya kipuuzi. Ndugu yangu, tunapoteza muda, na ndugu yangu, wakati mwingine tunaharibu saumu zetu kwa sababu ya haya mambo. Mwingine mpaka kipindi cha sala kinampita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya karata, kwa ajili ya movie, kwa ajili ya game na mambo mengine ya kipuuzi. So mwezi wa mchezo mchezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibadati mbalimbali ili Allah atusamehe dhambi zetu, ili Allah atuingize katika rehema zake, ili Allah atuokoe katika moto na tupate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo inatakiwa kila mmoja kati yetu ajitahidi kupambana kuyafanya ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Maandalizi haya yanayofanyika ndani ya Shaaban ndiyo ambayo yatatupa wepesi sisi ya kwenda kufanya vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni yapi hayo? Kama tulivyotangulia kuyataja, la kwanza, tubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, safisha moyo wako, safisha nafsi yako kwa kumwomba Allah msamaha kwa yote ambayo umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, tujitahidi sana kusoma Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Shaaban na kufanya khairati nyingi ambazo tutakapoingia katika mwezi wa Ramadhani tutakuwa Tupo vizuri. Mimi ni ndugu yenu katika iman, ni Ali Muhammad Mzee Mtoa ambaye inapatikana Masjid Al-Furqan iliyopo hapa Kihesa Mwachanga. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.